Mna shida gani?
Tumekuja kumuona mgonjwa
Anaitwa nani?
Abubakari.
Subiri kwanza nikamwangalie kwenye daftari. Mgonjwa wenu yupo odi namba 6. Naomba tuongozane.
Cutie, Cutie, njoo mara moja. Mwanangu, ukasome uko sawa?
Aya.
Sio kucheza cheza, achana na michezo, sawa eh?
Sawa mama, nitafanya vizuri shuleni na kwenye mitihani yangu nitapata A.
Alafu wahi kurudi, umenielewa eh? Haya, usichelewe kurudi, sawa mama? Haya.
Nani tena? Ndio nani? Hello. Nani? Ah, huyo mteja mbona nishaelewana naye na nishamwambia, yaani mashuka na maduveti hayo na hiyo mito bila 200,000 mimi sipokei. Tatizo mteja msumbufu. Ah, basi mwambie kama ana 180,000 sawa tufanye biashara, kama hana basi. Kwa hiyo wewe elewana naye vizuri, mkishakubaliana utanipigia simu sawa? Haya basi. Haya baadaye. Karibu.
Dada, habari yako?
Salama, karibu dada.
Asante, nimeagizwa na wifi yako.
Karibu.
Mdogo wako anaumwa akalazwa hospitalini.
Mdogo wangu kafanyaje tena mdogo wangu?
Ndio. Ah, yule mdogo wako anaumwa, maana kuna siku nimemkuta kadondoka njiani. Ila hali yake ilikuwa haiko vizuri.
We dada usinichulie. Mdogo wangu mimi.
Tukamchukua tumpeleka hospitalini. Sasa sijajua kama hali yake itakuwa yuko sawa ama kama atakuwa amekufa.
Yesu wangu, hospitali gani ukalazwa tena jamani?
Ya kiharaka.
Mungu wangu, nguvu zinaisha. Mungu wangu. Basi ngoja dada mimi nitangulie. Lakini nakuomba kwanza usiondoke, nisubiri kama dakika 2 sawa?
Maana kuna watoto wangu wamelala, afu kuna mdogo wangu akija tu utaondoka. Umesikia dadangu? Naomba tu niangazie nyumba yangu kama dakika 2. Ngoja kwanza mimi nikimbie kwa hospitali, sawa? Mungu wangu jamani. Ngoja kwanza.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, leo umewahi?
Ndiyo.
Irene Samuel. Dada, ilikuwaje ukachukua maamuzi magumu kama haya?
Kaka, kutokana na adhabu ambayo nilikuwa naipitia, mimi nikatokea tu nimeshachukua maamuzi magumu ndo hayo.
Basi sawa, mimi nimekuja juzi nikasikia umefanya hivyo, ndio maana nimekuja kukuangalia.
Sawa.
Bye, mimi naenda.
Haya kaka.